Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku nyingine tena
Yep.
maisha yanaendelea.
Tunamshukuru Mungu kuweza kuamka salama.
Tunasema ya jana amepita, tuna ya leo na tugange ya kesho.
Okay.
Tuko na mwanadada Mange Kimambi hapa bwana, leo ndo ametufungulia ukurasa wetu. Mdada huyu bwana anamzungumzia Sabra.
Sabra Mami the Brand.
Leo Mange Kimambi ameamua kuingia kwenye familia ya Isihaka Mtoro.
Siku nyingi sana.
Siku nyingi bwana.
Siku nyingi sana haongelei familia za watu, siku nyingi sana. Na siku hizi akiandika kitu anakuwa anafuta. Kwa mfano anakuwa anaandika taarifa za kina Jokate na Hamisa, lakini baada ya kuposti anafuta. Kwa hiyo siku hizi ameshakuwa ni mtu wa hivyo, akifanya hiki anafuta, ifanye. Kwa hiyo siku hizi anataka awaandae kisaikolojia watu wake kwa ajili ya kile kitu ambacho aliwaambia kwamba mambo ya gossiping mani nini yote itakuwa kuna sehemu yake ambayo utakuwa unaenda unalipia pesa, unakuja unapata umbea wote.
Okay. Kitu ambacho amekifanya Mange Kimambi ni kwamba ameposti hapa picha 4 za Sabra akiwa amependeza katika ile shughuli yake ambayo alifanya juzi.
Okay.
Bwana Mboji Malokola anasema kwamba mara mume ya kutoa baraka, mara sijui nini, mambo mengi kweli kweli, lakini shughuli wanasema ilifana, au sio?
Maulidi ya mtoto wake.
Ya maulidi ya mtoto wake. Sasa Mange Kimambi ameposti alafu nakuja na kusema kwamba ulipendeza sana shoga yangu Sabra Mami the Brand.
Okay.
Ulipendeza sana shoga yangu Sabra Mami the Brand. Alafu shoga yangu nikupe ushauri, fungua account hiyo, kwa sababu account yake iko private.
Okay.
So anasema fungua account hiyo. Ungekuwa na account iko wazi sasa hivi ungekuwa na followers milioni. Anasema maana posti zako zingetokea kwenye discovery page. Alafu unafanya biashara, akaunti za biashara huwa hazifungwi. Angalia Insta nzima, hakuna mtu ana followers wengi alafu akafunga akaunti. Anasema nyie mwenzenu napata shida kuposti issue kama hizi. Najihisi natakiwa nibadilike kwa sababu nimepiga picha na mama tu. Ila jamani, umemwelewa Mange Kimambi?
Yep.
Anasema sasa hivi anaona hafai kuongelea tena umbea kwa sababu amepiga picha na mheshimiwa.
Mambo ya umbea,
Yaani anataka sasa abadilike.
Kwenye peji yake kuna viongozi.
Anasema kwamba nimepiga picha kwamba najihisi napata shida kupost issue kama hizi kwa sababu anatakiwa kubadilika, kwa sababu nimepiga picha na mama.
Mheshimiwa kama mheshimiwa.
Anasema kwamba ila sasa nisipoposti nitakufa na kijiba cha roho. Basi anasema basi nimebaki ni kuposti na kudelete tu.
Umbea unakuwa unanisumbua. Sawa sawa.
Anasema ngoja nihamie kwenye app. Anasema kwani kule mama hataona. Hapa Insta ndo atakuwa hapa Insta ndo nitakuwa na posti vitu vya adabu au post kabisa.
Okay. Kwa lakini kule kwingine ndo atakuwa na posti vitu vyote. Kwa sababu hapa asiye anakuwa anahofia mama ananiona. Kwa maana yake au anategemea labda kuja kuteuliwa, ndo maana anasema mama ataniona. Kwa sababu kama ushafanya kazi tu ya wanaharakati mambo ya umbea umbea nini, unapiga tu kwa sababu ni sehemu ya maisha. Labda kama sema nataka na yeye anatamani kupata hata ka UDC
Huenda hata mama alimfahamu kupitia umbea.
ya harakati zako za mtandaoni, kwa sababu hakuna sasa Mange Kimambi mwenyewe mimi nimemfahamu tu kwa sababu ya kuongelea watu. Sijamfahamu, sio kwamba labda nimemfahamu nani Mange Kimambi kwa sababu ya labda ya si vitu yani tofauti na umbea. Mange Kimambi ndo nimemjulia hapo, hakuna sehemu nyingine.
Sasa kwamba Sabra anasema kajua kunikomesha, kwamba kajua kunikomeshea mtu. Sabra popote ulipo, mama shikamoo.
Tamkomesha nani sasa?
Kwenda lini?
Queen DARLEEN sasa hivi hana nyimbo, hasikiki tena. Sema tu ameshabadilisha system ya maisha.
Kuna mdada hapa alikuwa anafanya interview anasema watu wa Magomeni hatuachwi.
Na tukiacha, ukiona mwanaume tumemwacha, ujue tumemchoka, hatumtaki, hatufai tena. Kwa hiyo Sabra haachwi, ndio maana karudi.
Anasema mwanaume karudi kwa kishindo.
Karudi kwa kishindo, ndio maana mbwembwe kama zote. Watu wa Waswahili, watoto wa Kiswahili hawa.
Ila kweli acha kabisa Isihaka mwanangu aliporudi kwa Sabra unaona kabisa kila time alikuwa na Sabra tu. Kwenda lini tena akamsahau huyu jamaa, anashindwa kubalance mambo eti.
Au jamaa mwenyewe tu ndo harakati zake hajapangilia vizuri, hajaweka mambo sawa.
Kweli. Kweli. Kwa sababu akihamia huku anaonekana muda wote.
Lakini Rudi kwa kishindo kweli.
Akienda huko muda wote hana ratiba.
Hana hajui Kubalance mapenzi kwamba ni wote niwapende kwa usawa, huyu nimpende hivi, huyu nimpende hivi. Yaani ile nusu nusu basi hata ya kidini ile, yani yeye
Au nimeelewa kwamba kwa Queen Darleen yeye ameshabadilisha mfumo.
Okay.
Queen Darleen anasema kwamba yeye hamposti tena Mume wake kwenye mitandao.
Mume wake.
Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tunaona mara nyingi yuko kwa Sabra, kumbe akirudi huku achukuliwi vile video.
Ya, sivyo labda yupo kwa nani.
Kwa hiyo ndio maana tunaona sana
Lakini pia
Kwa hiyo inawezekana kumbe ratiba bado ziko sawa, kwa sababu si alisema kwamba mke mkubwa ana siku nyingi. Nani Queen Darleen mwenyewe?
Kuendelea siku chache kwenye wiki.
Queen Darleen ana siku 3, Sabra 4.
Lakini kwa muonekano wa ile kipindi baada ya kujifungua Sabra alikuwa anaonekana kabisa kama vile yuko mbali, yani kajiweka Isiaka na Queen Darleen tofauti kabisa.
Ni kwa sababu ulikuwa uone video na picha. Laiti kama ungekuwa unaziona.
Lakini sasa hivi, lakini mimi naamini kabisa sio kama wameachana, wapo wote, sema tu ni Alisema kwamba kwani Queen Darleen anasema kwamba kwani kuachana mimi nitakuwa mtu wa kwanza.
Picha hamna.
Kuachana shaga achana sana. Ikitokea tunaachana basi tunaachana. Na ikitokea Mungu labda hajaniandikia kuachana na kuishi naye, nitabaki kuishi naye. Lakini kwa sasa hivi mimi kitu ambacho naendelea kukirudia ni kwamba sitaki tena kumposti mwanaume wangu hivyo. Yaani ndio alichokisisitiza, lakini sio kwamba watu wakahisi ameshaachwa, ameanza kukonda, si anapiga matukio.
Yaani kula hamna picha, ndio maana watu wanakuwa wanaishi
yale maisha ya zamani ambapo ameshazoea Ijumaa na mposti mume wake, kila Ijumaa lazima nimposti mume wangu, ameshaacha. Ndio maana watu kwenda hata kwenye page ya Queen Darleen wanasema kwamba leo ni Ijumaa moja posti mpenzi wako, leo ni Ijumaa moja afanye kineki. Yale maisha ameshayaacha, anaishi maisha mengine.
Kwa sasa hivi bwana, mapicha picha na mavideo yanaonekana kwa Sabra tu, au sio?
Yeah, sure.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila Damange mambo yako bwana, kisa kupiga picha na mama tu ndo utaki tena umbea. Du, mbona kali ya mwaka. Huyu hapa anasema kwamba mwenzako kakua, mwenzio kakua. Kwa sababu kwamba nimesoma comment yako nimecheka, naona mama akisoma huwa anacheka sana pia.
Akisoma nini ujumbe wa Mange Kimambi?
Akisoma jumbe za Mange Kimambi.
Asiye amekuwa kwa sababu kapiga picha na mheshimiwa.
Nakuta mama pia anaingia huku Insta huku eti.
Kwenye mtandao wa kijamii lazima. Unajua siku hizi mambo mengi yako mtandaoni.
Ya kweli.
Yaani siku hizi mambo yani mtandaoni lazima, ndio maana hata yeye mama ana page yake Instagram.
Okay.
Kule ana account yake kule. Kwa hiyo manake hata yeye huwa anaingia japokuwa kuposti mara moja moja sana kwenye issue ya muhimu, kama kuna event fulani imetokea au kuna tatizo labda msiba umetokea, unaona anaposti jamaa tumeondokewa na hivi na hivi, au nimeenda sehemu fulani hivyo anaposti. Lakini maana kama mtu ana account basi inakuwa anaingia pia anaangalia na vitu vingine. Sasa akiingia
Kama ujinga yote yale ya kina Mange Kimambi anaona.
Kina Juma Lokole, yani yote
Kwa badilike kweli. Takiwa badilike.
Nani?
Kina Mange Kimambi kama wanataka nafasi.
Yeah, inabidi mambo mengine kuyaacha.
Yeah.
Weka pembeni kwanza.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.